Karibu katika makala ya watakatifu. Leo katika makala ya watakatifu leo tunaenda kuchunguza ama tunaenda kupitia makala ya malaika. Je, malaika ni akina nani? Katika maandiko matakatifu vitabu mbalimbali vinaonyesha malaika kama wajumbe wa Mungu ama wanaopeleka ujumbe kwa ajili ya Mungu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 91 aya 11 hadi 12, kwa maana ataagiza malaika wake wakulinde njia zote. Kwa maana Mungu ameagiza wajumbe wa malaika kwa niaba yake kwa ajili ya kutenda kazi yake. Leo tutaenda kuona kila malaika na kazi zake, tukipitia malaika mmoja mmoja. Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 29 Septemba anawakumbuka na kuwaenzi watakatifu malaika wakuu. Ama hawa ni wale malaika ambao ni wajumbe wakuu wa Mungu, tukiwa na maana ya Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Hawa ni malaika wakuu watakatifu ambao ni malaika watatu, wametajwa kwa namna mbalimbali katika vitabu vya Biblia. Tutaanza na malaika mmoja mmoja. Malaika ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu wanaofikisha habari za Mwenyezi Mungu kwa watu wake kwa ajili ya kupeleka habari njema ya wokovu kwa wanadamu. Malaika hawa Mungu watumie katika nyakati tofauti na kila mmoja akiwa na kusudi, akiwa na kazi maalum. Tukirejea katika kitabu cha Ufunuo, utaona Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, malaika mkuu Mikaeli ni mlinzi wa watu wa Mungu. Pia ukiona kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 19, malaika Gabrieli ni mjumbe wa Mungu wa kupeleka habari njema. Na pia tukirejea katika kitabu cha Tobitha sura ya 12 hadi ya 15, na pia kitabu cha Ufunuo sura ya 8 hadi ya pili, sura ya 8 mstari wa pili, inaonyesha malaika hawa wakiwa malaika Rafaeli akiwa ni mjumbe wa Mungu kwa ajili ya kupeleka sala za watakatifu wa Mungu kuingia katika utukufu wake Mungu. Malaika Mikaeli ni malaika mkuu anayewaletea watu wa Mungu habari njema ya wokovu kwa Kristo aliyemkomboa mwanadamu akimkirimia matumaini. Malaika huyu huwa anatumika kama malaika wa vita, na katika picha mbalimbali malaika huyu huwa amebeba silaha ambayo ni ngao kwa ajili ya kupigana na adui shetani. Kitabu cha Ufunuo kinaonyesha Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, mstari wa 7, Ufunuo sura ya 12 aya ya 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hapa tunaonyesha kwamba malaika Mikaeli ni malaika wa vita ambaye anaongoza jeshi la mbinguni akiwa na malaika wenzake kwa ajili ya kupigana na mjumbe wa shetani au wajumbe wa shetani. Katika kitabu hichi cha Ufunuo kinaonyesha Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka akapigana naye nao pamoja na malaika zake. Tukirejea kitabu cha Daniel, kitabu cha Daniel sura ya 12 aya ya kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake hakutakuwako tangu ilipoanza kuwapo taifa. Wakati huo na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hapa tunaonyeshwa kwamba Mikaeli malaika mkuu ni jemedari ama jemedari wa vita ambaye simama katika upande wa wana wa Mungu kwa ajili ya kuwapigania dhidi ya muovu shetani. Hao ni malaika au ni malaika ambaye anasimama kama jemedari wa vita. Tunarejea kitabu malaika Gabriel ama malaika wa nguvu, nguvu ya Mungu. Huyu ni kati ya malaika wakuu saba wanaokaa siku zote mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema malaika Gabrieli alipokuwa akijibizana na Zakaria kwa kumkumbusha kwamba yeye alikuwa ni Gabrieli aliyesimama mbele ya Mungu, ametumwa kumpasha habari njema ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza hadi ya aya 19, Luka sura ya kwanza, kitabu cha Luka sura ya kwanza aya ya 19, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari njema. Kama maandiko yanavyoonyesha, malaika Gabrieli ni malaika wa habari njema kama ilivyoonyeshwa katika kitabu cha Luka sura ya kwanza. Malaika huyu huleta habari njema kwa watu wa Mungu na habari za ukombozi wa Yesu Kristo. Luka sura ya kwanza aya 26. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu nawe. Naye akafadhaika kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Kwa hiyo malaika huyu anapeleka ujumbe wa Mungu kwa watu wa Mungu. Huyu ni malaika wa kutoa taarifa katika upande wa Mungu kwa ajili ya wanadamu. Malaika Gabrieli ndio maana ameonyeshwa katika Biblia ni malaika wa kupeleka habari njema, sio habari za huzuni. Malaika Rafaeli. Rafaeli ni malaika ambaye kwa jina lake ni kama dawa ya Mungu inayoponya. Malaika huyu ni wa kutoa taarifa kutoka upande wa mwanadamu kupeleka kwa Mungu, ama ni malaika ambaye anapeleka sala za watakatifu wa Mungu mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Rafaeli ni kati ya malaika watakatifu saba wanaopeleka sala za watakatifu na kuingia mbele za utukufu wake aliye mtakatifu. Mwenyezi Mungu ndiye anayepaswa kupewa heshima, utukufu na sifa. Tobitha sura 12 aya 15 na kitabu cha Ufunuo sura ya 8 aya ya 2. Turejee maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 aya ya 2. Nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Hapa maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba wapo malaika saba waliosimama mbele za Mwenyezi Mungu. Pia tukirejea katika kitabu cha Tobithi sura ya 12 aya 16, Tobiti na Tobia wakashikwa hofu kubwa, wakasujudia wakaogopa. Lakini Rafaeli akawaambia, msiogope, muwe na amani, mtukuzeni Mungu milele. Mimi nilipokuwa kati yenu haikuwa kwa kutaka kwangu mwenyewe, bali kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mliyepaswa kumtukuza maisha yenu yote. Yeye ndiye mliyepaswa kumsifu. Nyinyi mlidhani mliniona nikila chakula, lakini kwa kuonekana haikuwa hivyo. Pia maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba yuko malaika ambaye ni wa Mungu ambaye ni Rafaeli, kulingana na maandiko yake katika kitabu cha Tobithi.